Ni habari za udaku bado tunazo na tumezishikilia na kuzifumbata kwa uzuri kabisa. Sasa nini ambacho kimeweza kujiri? Karibu sana mtazamaji wetu wa Bio Media. Ni taarifa ya Wema Sepetu kwamba ana dalili ya ujauzito mwingine tena, yaani mtoto wa pili. Acheni kufananisha na mimba ya Zuchu. Whozu amefunguka mazito. Karibu sana tuweze kufahamu nini ambacho kinaendelea. Ni star wa Bongo Flava bwana mkubwa Whozu ambaye pia ni mume wa star wa Bongo Movie Wema Sepetu, unaweza kumuita Mama Olie kwa hivi sasa. Ameweza kufunguka mambo mazito ikiwa ni sehemu ya majibu ya watu wote ambao wanamsema vibaya mrembo huyo mara baada ya kujifungua mtoto wake wa kwanza siku kadhaa tu hapo nyuma zilizoweza kupita. Whozu katika taarifa yake ambayo ilitoka usiku wa jana kupitia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram ameeleza wazi kwamba anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumbadilishia jina mwanamke wake ambaye hapo awali alikuwa anaitwa Wema Sepetu na sasa anaitwa Mama Ole, na hii ni baada ya kupata mtoto. Whozu hakuishia hapo. Katika safari yake ya kuandika hiyo taarifa ameendelea kueleza kwamba kwa kumwomba Mwenyezi Mungu ambariki mke wake huyo pamoja na mtoto wake ambaye wamempata siku chache zilizopita, kwani wawili hao ndio kila kitu kwenye maisha yake kwa sasa. Lakini pia Whozu ameeleza wazi kwamba Wema Sepetu kwa sasa ni kama ana dalili za kuwa na ujauzito wa mdogo wake na Oli. Hivyo basi walimwengu wapunguze kumsema na kumfuatilia sana kama wanavyofanya kwa hivi sasa. Whozu hakuishia hapo. Amewataka watesi wote waanze kuamini kwamba Mwenyezi Mungu kaamua kumpa Wema kitu ambacho kilishindikana machoni pa wanadamu, na huo ndio ukuu wa Mungu, kwani huwa hachagui wala habagui. Na katika kuweka mambo sawa ni kwamba siku za hivi karibuni kuna baadhi ya Watanzania ambao wamekuwa wakimwandama sana mrembo huyo, ambapo wengi wao wameonekana wakiwa wanaeleza kwamba Wema Sepetu pengine hajajifungua mtoto bali kaenda kununua mtoto, kwani hana uwezo wa kushika ujauzito. Whozu bila shaka atakuwa ameamua kujibizana na watu ambao kwa kiasi kikubwa ni kama wamedhamiria kupoteza amani ya Wema Sepetu ambaye anaonekana kuwa na furaha sana mara tu baada ya kuweza kupata mtoto wake wa kwanza Baby Oli. Kauli za Whozu, mtazamaji, wakati ninatamatisha, ni kwamba zimetokana na maneno kuwa mengi mitandaoni. Hii ni baada ya Zuchu kujifungua na wamekuwa wakifananisha sana mimba ya Zuchu na Wema, wengi wakidai kuwa Wema ile ilikuwa mimba bandia, lakini Zuchu ndo mimba ambayo ni ya ukweli. That was pia hata walipokuwa hospitali kwa Zuchu ndo ilionekana mzazi haswa, maana kateseka sana, lakini kwa Wema kiukweli ni kwamba alikuwa anaigiza. Niandike kwenye comment section, Wema alikuwa anaigiza ama kulikuwa kuna uhalisia wa kile ambacho alikibeba? Wakati mwingine tutaangazia.